Bado ni mwendelezo wa taarifa na ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutoka hapa Hanang, mkoa wa Manyara. Na moja ya taarifa ambayo imeshangaza watu wengi licha ya uwepo wa mafuriko na yaliyoambatana na tope kubwa pamoja na kusomba magari na miti na magogo, lakini taarifa ambayo imeshangaza watu wengi ni mara baada ya kupatikana kwa mtoto mwenye umri wa miezi 9 akiwa yupo hai licha ya kusombwa na maji hayo yenye tope kubwa pamoja na magogo, lakini mtoto mwenye umri wa miezi 9 aliweza kuokolewa na alikutwa akiwa hai, akiwa amebanwa kwenye gogo na akiwa ni pembeni ya gari la mafuta katika kituo cha kuwekea mafuta hapa Katesh. Na Ayo TV imezungumza na mashuhuda ambao waliweza kumuokoa mtoto huyo na hapa wanasimulia. Lakini pia wanasema tukio lingine, mama ambaye alikuwa na watoto wake wawili, mtoto mmoja akiwa amemweka mbele na mwingine akiwa amemweka mgongoni. Mama na mtoto yule wa mbele waliweza kufariki mara baada ya kunasa kwenye matope, lakini yule mtoto ambaye alikuwa mgongoni aliweza kubaki salama kwa sababu alikuwa anaweza kupumua vizuri, ndipo watu wakaweza kumuokoa. Lakini mama pamoja na mtoto wake yule mwingine ambaye aliweza kumshikilia kwa mbele, wote waliweza kufariki mara baada ya kunasa kwenye tope. Hizi ni ripoti kutoka Hanang na mimi naitwa Charles Mangwe.
Mimi naitwa Paulo Joshua Nyagwenju. Tukio hili lilianza majira ya saa 12 na dakika 30, na wakati huo mimi nilikuwa hapa, mimi ni mlinzi wa hii sheli hapa ya Puma.
Wakati huo ulikuwa wapi? Yaani
Na wakati huo ilipoanza, kwanza mwanzoni kabisa ilikuja kama matope, ilitangulia kama matope mazito. Baada ya matope yakaja na maji na magogo kutoka kule mlimani. Na baada ya hapo mimi nilipoona kwamba sasa maji yamezidi kuwa mengi, mimi nilikimbilia huku juu lami huko. Na baada ya hapo nikaona sasa kule magogo yanashuka, ni pamoja na mabajaji, mapikipiki, watu, na tukafanikiwa kumuokoa mtoto mmoja alionasa pale kwenye hiyo gari hapo, mtoto wa miezi 9. Na baada ya hapo maji yaliendelea kuanzia saa 12 na dakika 30 yalikuja kukatika kwenye saa 6 kasoro. Huyo mtoto wa miezi 9 alinasa pale kwenye gari pale chini. Sasa tukaanza kusikia mtoto analia. Baada ya kusikia mtoto analia, tukamwambia yule dereva alikuwa anashusha mafuta tangu jana. Na tuliposikia mtoto analia, tukaenda kumwangalia, tukamkuta mtoto yuko hai na alikuwa yuko uchi. Tukachukua tukampandisha juu ya gari pale, tukaanza kumuosha, na hatimaye dereva akakaa naye kwenye gari. Ndipo baadaye wazazi wake wakaja wakasikia kwamba mtoto yule ameokolewa pale Sheli, akaja kufuata mtoto wake akapelekwa kituo nani kwenye hospitali ya Tumaini pale.
Huyo mtoto ni jinsia gani?
Mtoto wa kiume
Mlimkuta akiwa salama kabisa.
akiwa salama kabisa, isipokuwa alikuwa na mchubuko tu hapa, amechubuliwa hapa.
Na maji yalikuwa mengi vile vile.
Maji yalikuwa ni mengi, ni hatari, na magogo. Yeye alikuwa amenaswa kwenye kigogo fulani, ndipo alipoanza kulia, tukasikia sauti. Mimi nilikuwa nimekaa kwenye gari hii hapo ya mafuta hapo. Sasa itabidi tutoe ujasiri, tukaenda tukamuokoa, tukampandisha juu ya gari. Na vifo vingine sijashuhudia, isipokuwa kuna baba mmoja aliletwa, alikokotwa na maji alipofika maeneo haya. Nikamwambia mzee, jitahidi kukamata bambari ya gari. Alipokamata bambari ya gari ndipo akajiweza kujiokoa pale. Tukamvusha, akaendelea na maisha huko, akapelekwa hospitalini.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Emmanuel Sabuya, niko hapo ndani ya Katesh na tulishuhudia kweli mwanzo tukio ilivyoanzwa. Tulishuhudia maji yalizidi, tulisikia kelele za watu na watu, tukakuta watu wanakimbia. Na mimi nikaja kukutana na watu. Tulipofika hapa tukakutana maji yanasomba haya magogo yanakuja. Hasa unapokimbia kwenye maji unapigwa mtama na gogo, unadondoka chini. Sasa tukakuta watu wengine pale, tulikutana mtoto mmoja anabebwa na maji pale kati hapo. Tulikutania mtoto mmoja pale analetwa na maji. Tulipomkutana ile mtoto ndo tukamnyakua sasa, tukaleta hapo kwenye lami kidogo, angalau ilikuwa ni kigongo kidogo. Baada ya hapo tukaendelea sasa, tukakuta tukasogea sogea kule mbele katikati ya soko pale, tukakutana magari kabisa, magari ananyanyuliwa na maji yanaangushwa angushwa, yani gari zinakuja kama alivyo magogo yanakuja. Tukaingia paka kati kule sokoni. Tulipofika pale sokoni sasa tukashindwa kuingia, sasa maji yamezidi. Yaani kila kitu yanaelea elea. Tukafika mahali tukashindwa hata nani. Sasa unapomuokoa mtu, sisi tunaokoa wale ambao wametoka kwenye manyumba, lakini wale ambao waliopo kwenye manyumba Ndio tumeshindwa kufikia kwa sababu ya maji kuzidi. Unaona bwana? Sasa ilipofika mahali sasa tukashindwa, mengine tunatazama kabisa kwa macho tunashindwa hata kufikia namna ya kufikia mtu. Unaona? Yaani tulijitahidi kwa namna nyingi lakini tulishindwa namna kulingana na uzito wa maji.
Kuna vifo ambavyo ulivishuhudia vipi?
Vifo tumemkuta jamaa moja amebanwa na magogo pale tukamsaidia. Alafu kuna mtoto mmoja tena yaani kuna mama mmoja amefariki akiwa anashika mtoto wake. Mtoto mmoja anaelea huko juu. Yule mtoto yuko hai lakini mama na mtoto yule ambaye anashikilia amefariki.
Sielewi wewe pia unasema
Nasema kuna mama mmoja tulimkuta pale kati anakaa, ametoka kwenye nyumba chake lakini anakaa kule mlangoni. Amezidiwa na tope lakini ana mtoto anashikilia mkononi. Yule mwingine, mtoto mwingine iko juu yake, alikuwa anabeba mgongoni. Sasa yule mtoto kidogo anapata hewa, lakini huyu mama ambaye anashikilia mtoto amefariki na mtoto wake amefariki, mtoto mmoja. Kwa hiyo mtoto mmoja hajafariki bado yupo, tulimuokoa yule. Na mama tulimtoa lakini mama ameshafariki na mtoto wake yule wa pili.
mtoto mgongoni alibaki salama.
Mtoto wa mgongoni alibaki salama.
Asante.
Kwa hiyo ndio kama hivyo, na tunaomba serikali itusaidie katika hili, maana hapa sio kitendo cha kunani kabisa ya mambo ya kawaida. Haya mambo yametuumiza sana sisi kama wanakijiji wa Hanang.